Naam, ni Jumapili nyingine bomba ya tarehe 9 mwezi ukiwa ni wa 8 mwaka wa 2020, tunapokutana papa hapa kwenye dau letu la Darubini ya Wiki. Karibu tukujuze mambo mbalimbali yaliyogonga vichwa vya habari ndani ya kipindi cha wiki moja. Jina langu ni Abdul Malik Fumbwe.
Nami nafahamika kama Biabu Maingu. Karibu sana tupate vidokezo.
Maandamano yashuhudiwa Kwale kushinikiza kampuni ya Kenya Power.
Wasichana waliovunja ungo wanufaika na msaada wa sodo kaunti ya Mombasa.
Wabunge wataka kuundwa kwa chama cha kisiasa eneo la Pwani.
Ubunifu wa gari dogo washuhudiwa kaunti ya Kwale.
Wakazi wa Kwale wakishirikiana na watetezi mbalimbali wa haki za kibinadamu wamefanya maandamano kushinikiza utepetevu unaofanywa na kampuni ya usambazaji umeme nchini, hasa tawi dogo la Ukunda.
Naam, hii ni baada ya mama na mwanawe wa miezi 3 kupoteza maisha yao baada ya kukanyaga nyaya za stima zilizokuwa zimeanguka chini kwa muda wa wiki 3.
Mwanahabari wetu Salha Sultan alikuwa kwenye maandamano hayo na akatuandalia taarifa ifuatayo.
Polisi walikuwa na kibarua kigumu cha kuwatuliza waandamanaji eneo la Ukunda walioandamana kushinikiza utepetevu wa shirika la usambazaji wa nguvu za umeme hasa katika tawi la Ukunda. Maandamano haya yanajiri siku chache tu baada ya mama na mwanaye wa miezi 3 kufariki papo hapo baada ya kukanyaga nyaya za stima zilizokuwa zimeanguka eneo la Kombani. Kulingana na mwakilishi wa wadi ya Wang'ombeni, Mwinyi Mwasera, aliwapigia wahudumu wa kampuni hiyo zaidi ya mara 5 bila mafanikio.
Nilipiga simu zaidi ya wiki 2 kuhakikisha maneno kama yale hayatokei. Ingekuwa watu wa Kenya Power walirespond on time baada ya kuwapigia simu zile za kwanza na wakarespond on time, hakungetokea yalitokea.
Na unajua tukipiga kelele kifo kimepotea, yule hatarudi tena. Kwa hivyo hii imekuwa ni funzo na iwe funzo kwa wengine. Mtu akipatiwa kazi, si Kenya Power peke yake, ni shirika lolote la umma au la kibinafsi, mtu awajibike afanye kazi yake. Hatuwezi kuimba Kenya tusonge mbele wakati wengine wanazembea kazi zao. Na mimi tu nauliza serikali, yule anazembea kazi, Kenya haina muda tena. Wewe unazembea kazi, enda nyumbani, mwingine akalie kiti. Full stop. Habari mtu amekosea Kwale, anapelekwa Malindi, anaenda kukosea, anapelekwa Turkana. Hii maneno iishe. Ukikosa Kwale, nenda nyumbani, mwingine akalie kiti.
Aidha, waandamanaji hao walitoa mapendekezo kwa kampuni hiyo na kuwapa siku 14 kuyatimiza.
That KPLC forthwith bans, and I repeat, bans its South Coast station staffers from consuming Mogoka in their offices. That KPLC South Coast Station establishes the office of the Community Liaison Officer alongside that of Customer Relations. 10, and finally, that these prayers be honored within 14 days.
Hata hivyo, mwenyekiti katika bodi ya wakurugenzi katika kampuni hiyo, Mahbub Maalim, alipokea mapendekezo hayo na kuahidi kuyatumia katika kuhakikisha kuwa mkasa huo hautokei tena, huku akiahidi kuwachukulia hatua wahudumu waliohusika.
Nataka kuhakikisha kwamba nikiwa chairman, mimi niko upande wao. Mimi niko kwa familia. Unajua namna hiyo, niko na hawa. Kwa hivyo hii mambo tutaishughulikia na tumeweka mpango strategia sambamba kabisa ya kuhakikisha kwamba mambo kama hii imepungua. Nitahakikisha kwamba hatua ambayo inastahilika imefanyika kote, kuanzia wale staff ambao wanahusika na hii ambao wamefanya wale ambao hawakuwajibika, hao mambo yao wameanza tayari, mabarua tayari zimeenda Nairobi. Siku komiti inakutana leo, mambo hayo mtaisikia.
Nikiripotia Darubini ya Wiki ni Salha Sultan.
Naam, ni matumaini yetu kwamba swala hilo litashughulikiwa na haki itatendeka. Na tukiendelea ni kwamba mashirika 4 ya kijamii yameungana pamoja kuendeleza ugavi wa sodo kwa wasichana hasa kwa wanafunzi katika eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa.
Hii ni baada ya takwimu kuonyesha kwamba kukosekana kwa bidhaa hiyo muhimu ndicho chanzo kikuu cha kukithiri kwa mimba za mapema katika eneo hilo.
Naam, mwanahabari wetu Binti Hamisi Kadide na taarifa zaidi.
Wasichana hasa wanafunzi katika eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea sodo kutoka kwa muungano wa mashirika manne. Kulingana na Jackson Nyao ambaye ni mkurugenzi wa shirika la kijamii Consultants, zoezi hilo halikulenga tu kupatia sodo wasichana hao bali hata kuwafundisha kuhusu ugonjwa wa korona.
Tumekuja hapa kuweza kuwezesha watoto wa kike kwa kuwapea visodo na pia kuwapa elimu fupi kutokana na mambo ya kumiliki hedhi zao na pia elimu kuhusu mambo ya COVID-19.
Wakati wa corona sasa juu wako nyumbani inakuwa vigumu sana kwao kupata, so tukaona tushirikiane kama mashirika kama jamii na Hekima, tukuje pamoja tuone vile tunaweza changia wasichana ili wasijipate katika shida zinazohusika na kukosa pads.
Ambayo imekuwa sugu katika nchi nzima. So pia tungependa wasichana wa Likoni waweze kuelewa COVID-19 inaambukizwa vipi, kujikinga vipi na pia madhara yake kwa ujumla vipi tunaweza menyana nayo.
Hata hivyo, wito umetolewa kutafuta ushirikiano baina ya wazazi wawili ili kuona kwamba watoto wao wa kike wanapata sodo, zoezi hilo likionekana kuachiwa mzazi wa kike.
Wazazi wawe karibu, especially wote wawili washirikiane, baba na mama, na waweze kukalisha watoto, waweze kuwapatia mafunzo na kuwapatia support mahali hapa na pengine.
Watu wanapofanya bajeti zao za nyumba wakiangazia kuwa chakula na mahitaji mengine, vitu kama stima na maji na mahitaji tofauti tofauti katika nyumba, waweze kuangazia kitu muhimu sana vikiwa visodo vya wake zao na mabinti.
Naibu kamishna wa eneo hilo akisifu zoezi hilo huku akiomba ushirikiano zaidi wa mashirika ili kuona kwamba wasichana wanapata msaada.
Kuna umuhimu sana mashirika kuja, hata tunaomba kwamba mashirika mengine yataweza kuweza kushikana, kwa sababu leo imekuwa exercise ndogo, lakini tunatumai kwamba tutaweza kufikia wasichana wengi, kwa sababu huwezi kufanya peke yako. Kama serikali hatuwezi ifanya peke yetu, mashirika kila mmoja hawezi ifanya peke yake. Kwa hivyo tukiungana kama timu moja na tuweze kuhamasisha hao wasichana, naona kwamba litakuwa jambo nzuri sana, kwa sababu hapo ndo sasa tunaongea kuhusu prevention yenyewe.
Nao wasichana hao hawakukosa ya kusema.
Tunashukuru sana kwa kupata hizi pads, kwa sababu like if a girl akikosa kupata hizi pads anaanza ku think on another way like to engage to get those pads. E.g. huyu msichana anaweza tafuta boyfriend ama anaweza enda fanye business ambayo ifai like hii usherati, prostitution.
Takwimu zaonyesha kuwa kukosekana kwa sodo ndicho chanzo kikuu cha kuenea kwa mimba za mapema, hasa kipindi hiki cha korona ambapo wanafunzi walizoea kupata vifaa hivyo shuleni na sasa wapo nyumbani. Nikiripotia Darubini ya Wiki, mimi ni Binti Hamis Kadide.
Naam, ni kongole kwa mashirika hayo kwa kazi nzuri wanayofanya. Kwingineko ni kwamba baadhi ya wabunge wa Pwani walio kwenye mrengo wa ODM wanashinikiza kuundwa kwa chama kipya cha kisiasa kutoka maeneo hayo kitakachowaleta pamoja wa Pwani na kushughulikia masuala yao.
Na mbunge wa Kinango Benjamin Dalu na yule wa Kilifi Owen Baya wakiwa baadhi ya wabunge waliojitokeza na azma hiyo. Mwanahabari wetu Shaban Omar anatuarifu zaidi.
Baadhi ya wabunge wa Pwani hususan wa chama cha ODM wametishia kuasi mrengo huo na kuunda chama chengine kipya cha kisiasa. Haya yanajiri baada ya baadhi ya maseneta wa chama hicho kuonekana kupigia debe hoja ya kubadilishwa kwa mfumo wa ugavi wa pesa za kaunti uliopendekezwa na CRA. Wakiongozwa na mbunge wa Kinango Benjamin Tayari, viongozi hao wametilia hofu mfumo huo mpya wa ugavi wa pesa wakidai kwamba unalenga kukandamiza kaunti za Pwani.
Mimi nataka kusisitiza kwamba ni lazima Pwani izidi na kuendelea kupewa zile pesa ambayo inapewa sasa kupitia ile formula ambayo imekuwa ikisubsist. Kupunguza zile pesa ni kupunguza maendeleo na kupunguza maisha ya jamii ya watu wa Kwale.
Hata hivyo, viongozi hao wamekishtumu vikali chama cha ODM kwa madai ya kujali maslahi yake na wala si ya wakazi wa Pwani.
Umeona huu mgao, sisi tumesimama na chama cha ODM miaka yote. Tumetumia pesa yetu mingi sana kwa sababu ya chama ya ODM. Lakini sasa imefika wakati ambapo watuunge mkono, wao wanatukimbia, wanatuacha peke yetu.
Sasa hiyo imetuumiza sana. Sasa tumeona afadhali na sisi wabunge wa Pwani tukae, tuangalie, tutengeneze chama yetu, ama tuangalie chama gani ya Pwani ile ambayo iko ambayo tunaweza tukaikuza, tufuate hiyo njia.
Ni kauli iliyoungwa mkono na mbunge wa Kilifi Owen Baya akisema iko haja ya wapwani kupurupuka kutoka usingizi wa pono na kujitambua kimaswala ya kimaendeleo.
Mipango ya kutengeza chama kama vile nilivyosema, tuko katika mipango ya kufanya hiyo, manake tumeona yale mambo yanafanyika hapo katika chama ambacho sisi tuko wengi, na tumefanya analysis yetu. ODM in Coast has 24 seats, that is governor, senator, MPs, women rep. Other parties have around 20 seats. That means in the last 5 years, the last 10 years, things have changed. They have been shifting. So if ODM wants us to continue to be partners, they need to rethink their position currently. Otherwise, the coast is changing. And there's only one thing that Ken Walibora alisema. Ken Walibora alisema, change is constant because it continues to do what? To change.
Takriban wabunge 20 sasa wanaarifiwa kuunga mkono wazo la kuunda chama kipya. Tayari chama kipya cha Mwamko wa Pwani kinachokisiwa kuongozwa na mbunge wa Nyali Mohamed Ali kinaendelea kukita mizizi eneo hilo. Nikiripotia Darubini ya Jimbo TV, naitwa Shaban Omar.
Naam, shukran sana kakangu Shaban Omar. Kwingineko ni kwamba mwanamume mmoja katika kijiji cha Bofu, eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale, ametengeneza gari dogo kwa kutumia vipuri vya pikipiki lenye uwezo wa kubeba watu watano.
Naam, cha kushangaza ni kwamba mvumbuzi huyo aliyejulikana kama Sospeter Chiguzo alisitisha masomo yake akiwa kidato cha pili kutokana na ukosefu wa karo.
Mejumaa Omar ametuandalia taarifa ifuatayo.
Sospeter Chiguzo, kijana mdogo kutoka kijiji cha Bofu, amekuwa wa kwanza kuja na uvumbuzi huu ambao kama utatiliwa mkazo basi huenda nyota yake ikang'aa. Licha ya kushindwa na masomo yake ya shule ya upili kutokana na uhaba wa karo, akili za kijana huyu hazikufifia, hasa alipojiingiza katika ufundi wa baiskeli na hatimaye akapanda ngazi.
Nilifanya tu vibarua za kawaida kama vile mtu ambaye hana chochote cha kutegemea, elimu na vitu kama hizo. Nikaingia tu kazi za mijengo. 1989 ile Port Police ya Docks kule gate number 1. Hiyo Port Police ndio sisi tulijenga nikiwa kijana. Nikazoea kuendesha magari nikiwa pale, gari za vifusi za hiyo mjengo ya hiyo Port Police.
Kulingana na kijana huyu, ujuzi na ufundi wake kutengeneza magari, pikipiki na hata baiskeli ndio uliompa motisha yeye kuanza kutengeza gari hili la kipekee.
Kutoka ufundi wa baiskeli zikaja hizi pikipiki nikiwa ni fundi wa baiskeli. Sasa kilichonishangaza ni kwamba wakati niko fundi wa pikipiki wa baiskeli, hakuna pikipiki, ikaanza moja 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 moja. Sasa watu zikiharibika zikiwa huku na ni kidogo, watu wanafikiri si huyu ni fundi wa baiskeli. Sasa hii si ina nyororo kama hii, si ututengezee tu, si tutoke hapa alafu tuende kuta. Sasa pia nikajikuta mimi ni fundi wa pikipiki.
Ilimchukua takriban miezi 4 kutimiza ndoto hii, ambapo ari yake ilizidi kupanda kila alipoadia alipopalenga. Wenyeji na viongozi wa maeneo yake wamepongeza ubunifu huo, na hata mbunge wa eneo hilo Bwana Benjamin Dalu tayari akipata fursa ya kuabiri gari hilo.
Also ni kuencourage pia vijana wengi ambao wako na talanta kama ile waweze kujishughulisha na mambo kama yale kuliko kukaa tu hivi hivi mitaani. So Chiguzo ako na ujuzi mzuri na wako marafiki kidogo wale ambao nimezungumza nao ambao wako tayari kumsaidia, na ningependa pia wale wengine ambao wanaweza kumsaidia pia waweze kumsaidia ili aweze kupata yale manufaa ambayo wengine wanapata katika sehemu zingine.
Nikiripotia Darubini ya Wiki, mimi ni Mejuma Swale.
Na mtazamaji, kutokana na uhaba wa muda hapa studioni, hatutaweza kukufahamisha yaliyojiri katika viwanja mbalimbali kwenye ligi ya mabingwa Ulaya. Hadi hapa tunatamatisha dau letu la Darubini ya Wiki. Nimekuwa wako Abdul Malik Fumbwe, alamsiki.
Na sina budi kusema kwamba lisilo na mwanzo lina mwisho. Jina langu ni Biabu Maingu.